Basele. Basele.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi ndugu yangu?
Safi, kwema.
Kwema, naona kama kawaida.
Kama kawaida tupo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Ila ndugu yangu sikunioni siku hizi. Kila nikikufizia msikitini pale vipindi vya swala sikunioni. Basele iko wapi Basele? Basele ngia mwangalie Basele. Naona
Bwana, si unajua tena huo misikiti ni mingi, wakati mwingine naweza nikaswalia msikiti wa Bondeni, kidogo naenda barabarani, umeona eh?
Ehe. Sawa sawa.
Si unajua tena tunabadilisha mazingira.
Bwana Basele bwana ndugu yangu. Kwanza kwanza nimekuona ndugu yangu.
Ndio. Sawa sawa kabisa.
Sawa, sio bado nimekuona ila nina swala ambalo ndani nikwambie ndugu yangu.
Ongea tu ustadhi, usiogope.
Unajua Sele ni mtoto wetu.
Sawa sawa.
Sawa. Sele ambaye namjua mimi sio Sele ambaye namjua hivi sasa. Jinsi alivyo amebadilika baba. Amebadilika kabisa. Sele mtu wa kuvaa vikaptula, eh? Sele mtu wa kuchukua vidredi ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna sehemu nimetoka. Sasa nimepita njiani. Naona Sele anatoka kwenye nyumba mbovu mbovu. Kwenye dirisha ambalo halina, yaani liko wazi kabisa kwenye nyumba ni kama mjumba lolo, unajua mjumba lolo?
Yaani mwanangu ndo muona anatoka kwenye ile nyumba.
Bonge la jumba. Sasa kama huyu si Sele huyu. Sasa Yesu adati. Mmoja Sele. Akasimama. Ah, shehe. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi ndugu yangu? Safi. Kijana wangu umetoka wapi huku? Ananiambia, oh, nimetoka kwenye shughuli zangu. Kwenye shughuli zako? Kwenye shughuli zako unafanya kwenye jumba huu kweli? Hai, ndio hivyo shehe, ndio kwenye shughuli zangu. Nikamuuliza Sele, umefunga? Anambia shehe, mimi nimefunga. Sasa kama umefunga, mbona upo kwenye hali hiyo? Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Umekaa, umevaa vitu ambavyo hata umezishi navyo, ana hata hujisikii dread, vikaptula. Mbona kwa hivyo Sele ambaye nakujua mimi sio wewe.
Kweli.
Sele ambaye nakujua mimi sio wewe. Ah, hamna shehe, sio kawaida tu, si nini ndio mambo yangu. Nikamwambia sio hivyo. Ile nikamwambia shehe, nikamwambia samani. Jinsi ulivyo inabidi hapo tutoke twende msikitini. Muda wa swala umefika. Akasema, oh, sasa ikaenda hivi msikitini. Nikamwambia, basi mimi hapa kwa sababu na kanzu, ngoja nikupe kanzu yangu, na kofia.
Sawa sawa.
Nikamtolea pale. Si kijana wetu, nikampa, akavaa vizuri, akatoka mashallah kabisa.
Bwana.
Na kofia nikamvisha mwenyewe.
Shehe.
Umeona? Nikamwambia sasa tuelekee kwenye ibada. Sawa shehe tangulia. Nikatangulia nikaenda naye. Allahu Akbar, kufika njiani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaniporochoka. Kanipochoka. Nageuka hivi simuoni, naita Sele Sele. Ah, sasa niko wapi? Basi kanikimbia. Bwana, narudi nyumbani. Nakuja kukuta kanzu katika geti. Kanzu yangu naikuta kwenye geti. Ile kanzu naomba mimi.
Mtihani shehe.
Hivi ndo naishi naye kijana wako.
Ina maana Sele ndo kafanya vitendo hivyo.
Kamefanya hivyo ndugu yangu.
Nisikize nikwambie Shehe Zaidi. Sele mimi naongea naye kila siku. Umeona? Yule mtoto ndo maana huko Dar es Salaam kumemshinda. Alikuwa anafanya kazi vizuri. Umeona? Lakini yule mtoto ni bange. Yule mtoto alikuwa aliingia mpaka kwenye kikundi cha kuibaiba. Wanajiita sijui Panya Road sijui 45. Hivi mtoto wa mtu unajiita kwani Panya Road? Una akili timamu kuna kichwa chako? Wamenipigia simu mimi kule. Bwana mwanao muda wote anaweza akafa huko. Ila Ramadhani sasa ilivyoingia, kule wenzake wote wanafunga. Je, kama unasubiri sasa mimi ni udugu kwa baba sasa. Kwa sababu huko mama yake ndo anamlea kidedele. Mimi mtoto tutapambana naye yule.
Sasa ndugu yangu, emkaa na kijana wako. Yule ni kama mtoto wetu. Kaa naye chini, muelimishe na atakuelewa kama mzazi. Sawa? Anavyoelekea kule anazidi kupotea.
Kanizailisha sana ustaz. Nisikize nikwambie. Nashukuru sana kwa kunipa taarifa za mwanangu. Ili ambaye ulionambia umemstiri, kakataa kustirika. Haki ya Mungu na mtume na kibla huku. Sele nikirudi nyumbani na bwaga naye.
Sikiliza kwanza, sikiliza nikwambia. Hem, kuwa na hekima. Yule ni kijana wako. Sawa bwana. Kaa naye, muelimishe atakuelewa.
Masikache. Yule kumuelimisha, nimemuelimisha sana. Ila mama yake ndiyo chanzo. Yule mamake kama aliugua kidogo kwenye kichwa chake, mimi nikimsema sele, yeye anasema sasa unamsa. Mimi naenda kubwaga naye yule mtoto. Yeye ananichukulia kimo sawa, au sio? Ananichukulia ananiweza, mimi naenda kumtekenya. Wote anambia.
Basi sawa. Mimi acha kuna sehemu niwahi kwanza kidogo kwenye darasa hapo. Na sisi tutaonana baadaye. Tutaonana hata msikitini inshallah.
Basi mimi nashukuru sana kwa kunipa taarifa.
Basi inshallah.
Mtoto ananitia aibu mimi.
Kaa naye, yule kijana wako bwana. Kaa naye ataelewa.
Yaani shehe, naomba unisamehe mimi. Lakini yule mtoto yani siku ya leo akai salama, mimi nabwaga naye. Hawezi kunizalilisha kama hivi. Yaani kakataa kustirika. Ah. Hey.
Alafu mimi nadhani nikuache hapa maana si nilikwambia na ratiba.
Wewe tena ndo kushakucha tayari.
Yangu.
Yaani wewe na huyo zuu wako huyo wewe.
Bana, hiyo usilete mambo mengi. Wewe chukua mfuko hapa, mimi niende zangu.
Sio mambo mengi wifi yangu, nene unazidi. Yaani wewe huu mwezi ndo mtukufu wa mwezi mzuri wa kutubu, lakini wewe wifi yangu wewe huko bize bize na mambo yako kweli.
Wifi unaongelea kutubu na umri huu. Hapa nilipo hata 30 sijui 50 sijaipata. Hiyo 60 yenyewe ya mtume sijaipata. Unataka nianze kutubu. Ha? Haya magoti yenyewe hata utasubu. Mimi mwenzako sio kama sijui kusoma, najua vizuri. Lakini ninatubu zeni. Yaani nikishaipata 55 huko naanza kutubu. Nitaswali, nitafunga, sio Ramadhani hadi sunna. Upo. Ila kwa umri huu ndugu yangu kuanza kutubu leo, bado mdogo.
Haya. Ila usichelewe.
Haya poa. Saa 6.
Haya poa.
Wewe dada vipi kwani una matatizo gani? Hata wewe unamwaga maji ovyo ovyo na maana unioni au? Kwa hiyo umenimwagia maji afu nakimbia ndani. Kwa hiyo umefanya makusudi na maana au sio? Oya, wewe unajifanya mchiziki kushinda mimi eh? Sasa tu hujajua vizuri eh? Oya wewe. Wewe. Navunja mlango jua pia usinichukulie bora unielewa eh? Unanichukuliaje? Wewe dada, kwa usalama wako jua toka humo ndani. Huwezi ukanionyesha kama hivi. Dada. Mimi navunja dirisha hili. Oya, huyu dada mimi ananichukuliaje huyu?
Mama bwana, ngoja mimi narudi sasa hivi hapa.
Mtoto mimi hamna roho nyinyi. Hamna hofu ya Mwenyezi Mungu. Mwezi wote wa Ramadhani nyinyi usiku mmeshavaa vinjinga safari.
Astaghfirullah.
Kama unapenda sana kuzurura. Haya, umepata malaria shu. Sasa leo umefunguliwa na meza dawa. Ramadhani ikiisha nataka ulipie viungo vyako. Utakavyoviacha utakiacha 10. Ujue utavifunga. Dawa. Nahisi umenielewa, ninyamazie kimya ila nakwambia viungo vyako unavimaliza. Wewe umeze dawa. Tena ule ugali umalize au nikulishe? Kani kulishe, sema ndio unaumwa sana. Upikia tembele. Wakati wagonjwa wote hospitali naambiwa wale mboga za majani. Hayo upendaje wapenda nyama tu. Eti hata sipendagi. Kesho tembele.
Vipi mwenzetu, kulikotoka kuna mvua?
Unasikia mkango? Unajua kuna watu wengine ndio na makusudi sana. Nimepita hapo kati, umeona? Yaani kipindi ninavyopita mdada kaja na maji yake bila kuangalia kama nje anapita nani au nani. Angalia jinsi alivyoniweka kabisa hivi eh. Afu eti samahani, na maana sasa samahani inasaidia nini? Mimi nishaloa tayari saa hizi.
Basi ameisha, amekuomba msamaha.
Ah. Unajua sikiza nikwambia, yani siku ya leo mke wangu haipo sawa.
Kwani?
Washaitibua sana.
Ushaanza.
Hivi.
Kakuomba msamaha ameisha.
Ah, kwanza huyu na vipi?
Kama unavyomuona anashuka hilo hadi utosini. Anaumwa, ana dozi ya malaria, kwa na malaria ko. Nimemsongea ugali yale amezida.
Nisikize nikwambia Masai. Unajua mimi nikiongea unaona mimi nina mdomo sana kuhusu huyu mtoto. Unanielewa eh? Huyu mtoto kuna vitu kafanya na ustazi. Umeona eh? Nilivyokutana na ustazi, ustazi ameniambia, mwanao unamlea vipi? Mbona uleaji wa zamani na sasa hivi tofauti kabadilika? Nikamwambia ustazi, kwani kakufanyaje? Ndo anaanza kutiririka sasa. Huyu alikutana naye. Kipindi alivyokutana naye alimuita Sele, vipi safi, mbona uko hivyo? Oh, umefunga? Eh, nimefunga. Ah, hebu basi jinsi ulivyo, kavaa sijui kipenzi chake mwenyewe kinafika humu, kamtolea kanzu, kamtolea na kofia. Umenielewa Masele? Haya, twende msikitini. Huyu bwana kamwambia yule ustazi, tangulia. Ah, sawa, ni ustazi katangulia. Ustazi mbele, huyu nyuma. Hivi. Sijui kafika wapi. Kamwacha. Shehe anaenda anaongea peke yake.
Sele. Ustazi ulikutana naye? Alikupa vitu vyake?
Amejaa.
Haya, umevipeleka wapi? Mbona hapa nyumbani sijakuona navyo?
Nikamrejeshea kwa sababu unasema ni yenu.
Umeona mwanao?
Basele, unafanya israfu. Chakula kichezewi baba Sele.
Nisikize nikwambie. Kitendo alichokifanya sio, umemuuliza. Sele, umekutana na ustazi? Yeye nimekutana naye. Ehe. Amekupa kazi wewe, umefanya nini? Je, wapo umemhukumu kitu gani?
Sasa si anaumwa huyu, sinaendelea kumuuliza, ni kumhukumu nini yani?
Anaumwa nini Masele? Ndio jinsi tunavyogombana mimi na wewe. Ina maana kipindi anavyoumwa hukumiwi? Eh? Au kitendo alichofanya kwa ustazi sikatuzalilisha wote? Eh?
Basele, hebu kuna muda tumia hekima, sio hasira tu, hasira tu, hasira tu kila muda.
Ah.
Wewe una shida gani?
Mama Sele, mimi nina jazba. Tena jazba lile limenitoka kwa ustazi na udada na akaja sasa kanivuruga tena vile vile. Yaani siku ya leo imekuja vibaya, sitofunga basi.
Siwezi.
Yaani siwezi kabisa Mama Sele kufunga.
Yaani ufungi kwa sababu zipi? Sijakuelewa.
Yaani Mama Sele nina hasira.
Huyu mtoto kanivuruga kwa ustazi. Nafika hapo tena udada kanimwagia maji. Umenielewa? Yaani hapa nipo mimi niache tu. Unaambiwa siku zote mtu ukiwa na hasira hautakiwi ufunge. Mama Sele, mimi niache. Mama Sele, mimi nimekwambia kwa leo naomba unisamehe. Kwa sababu siwezi nikakaa na kinyongo kutwa nzima. Siwezi.
Kuona kula kweli.
Hakuna Mama Sele.
Hivi kuna aya gani iliyosema kwamba mtu akikasirika asifunge? Niambie tu babangu, mume wangu.
Mimi sitaki basi. Mama Sele, kwa leo naomba unisamehe mimi. Yaani siwezi kabisa yani. Yaani mimi siwezi.
Kuona kula kweli?
Nakula Mama Sele, mimi siwezi kufunga.
Mungu wangu. Yaani kabisa serious unakula kwa kukwazwa na mtu, kakumwagia maji mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana huu, mume wangu. Yaani uharibu somo yako kwa kuwa mtu kakumwagia maji. Au unashindana na Sele anavyoumwa, unaona wivu anavyokula.
Kwa Mama Sele unaona dogo?
Unapata dhambi baba Sele, unapata dhambi.
Mama Sele, usipende kunihukumu kama hivyo. Wewe umeona dogo hili? Sele kitendo alichokifanya kule kwa ustazi na kuja hapa na mwagiwa tena maji, nina jaziba Mama Sele, niache, yani niache.
Wewe si unaumwa? Nguvu za kugombania ugali umepata.
Na acha kujiendekeza. Wewe usikafunga huyo.
Sasa kafunga nini yeye mwenyewe kala tonge moja?
Na atajua mwenyewe ana hali tonge lake moja.
Umeona mwanangu?
Ila baba Sele, wewe mwenyewe umekosea na umenikwaza. Sasa sikia nikwambie. Wewe si unaupenda Ukristo, si ndio? Acha nikufanyie ubatizo. Ili uwe Mkristo ule kila siku.
Lakini binadamu husingizia mambo kadha wa kadha. Mara atasema na vidonda vya tumbo, akifunga ataumwa. Mwingine atasema eti kazi ni ngumu, akifunga atachoka. Na huyu atadanganya nyumbani amefunga, akifika barabarani anakula. Sasa wamdanganya nani wakati Mola wako anakuona? Ukirudi akhirani moto utachomwa. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Miezi 11 unakula mchana, siku 30 za kushinda nini? Ewe mwanadamu, nini unafanya? Tambua adhabu kali za kungoja.
Subhanallah. Ha! Wewe mwanamke una shida gani?
Shida nikuulize wewe, njia uione, ujitanua. Pita kwa saizi yako.
Kile nikwambie dada yangu, tusigombane na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na swamu hii kweli? Eh? Au ndio ile la kwa mchezo ndio ghafla tu nipige vikumbo. Mimi ndo nalipa peke yangu au watu wote ndio wamelipa? Wewe kwa shida ni wewe, mbona matatizo wewe?
Wewe unajisikia wewe? Eti hela yangu ni haki yangu, jasho langu, napata hela kwa uchungu msichana, mnisikia? Hela yangu lazima niitendee haki. Kama ulichukua hela yangu ukaifanya sherehe yako na mpumbavu mwenzio, mkaela busati, sio msure bwana wake, nataka pesa yangu. Upo?
Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Miezi 11 unakula mchana, siku 30 za kushinda nini? Ewe mwanadamu, nini unafanya? Tambua adhabu kali za kungoja. Kufunga ni thawabu kwa Mola na pia Tutapata afya bora. Mtume wetu amesema tufunge tutapata afya. Ramadhani Karim ya Ramadhani, Ramadhani Karim ya Ramadhani, Ramadhani Karim ya Ramadhani. Oh, tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Tuheshimu mwezi, mwezi wa Ramadhani ndio njia bora ya kwenda peponi. Ya kwenda peponi.
Ramadhani ndiyo njia
ya kwenda peponi.